Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Ya, wanasema mambo ni mazuri, mambo ni moto, mambo ni fire. Kama unavyojua kwa sasa tuko katika wiki la mchaka mchaka ambako kiukweli mambo nani ni nani aliyepanda kitajulikana, kwani ndio wiki ambalo mechi za kimataifa kati ya Yanga versus Zesco kule Ndola Zambia inataka kukipiga. Yani tunazungumzia weekend hii na siku zimeisha, na kama unavyojua tambo za mashabiki wa Yanga leo wote wanakuambia leo wanakutana pale Ndola pale Tunduma, na kesho ndio safari ya kuelekea kule Zambia. Hiyo yote ni kuhanikiza au kuhakikisha kabisa kabisa kwamba Yanga inafanya vizuri msimu huu na kuweza kuvunja rekodi ambayo iliwekwa na Simba msimu uliopita, kwani Yanga wanasema wao wanasadikika walibebwa kwa mbeleko, lakini wanaamini wanaweza kufanya makubwa zaidi msimu huu. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba yule mchezaji namba 8 bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania ambaye amecheza kwa mafanikio na ameweza kuchukua vikombe karibia na timu zote alizowahi kucheza nazo, yani kiungo mwenye bahati katika historia ya ligi kuu soka Tanzania bara, tunazungumzia Haruna Niyonzima, kwamba kama unavyojua Haruna Niyonzima alicheza na Yanga takriban misimu mitatu au minne na akaweza kuchukua ubingwa misimu yote. Pia akahamia Simba misimu miwili mfululizo akachukua ubingwa, na hivyo kuonekana kabisa ni miongoni mwa viungo walioweka rekodi ya kuweza kuchukua ubingwa na vilabu vikubwa vyote vikongwe vya Tanzania. Yani tunazungumzia Simba versus Yanga. Sasa Haruna Niyonzima kama unavyojua yuko katika timu ya AS Kigali ya kwao nchini Rwanda, lakini inaonyesha kabisa kabisa kwamba moyo wake haupo kule, moyo wake haupo kule, moyo wake uko Tanzania na ametweet, ameandika tweet yake kwamba anajivunia kucheza soka la Tanzania kwa mafanikio makubwa na anaamini ipo siku atarejea kuichezea Yanga, na ameahidi kabisa kwamba kama ataangalia nini cha kufanya, kama kuna uwezekano ili kuweza kusajiliwa Yanga msimu huu anaweza kufanya hivyo, kwani anasema dirisha la Januari bado lipo na ameeleza kabisa kwamba anajivunia kuja kuitumikia Yanga na ameweza kuipongeza Yanga kwa hatua ambayo inazidi kuifanya hasa katika mechi za kimataifa, na ametoa komenti zake kwamba anaamini Yanga inaweza kabisa kuitoa timu ya Zesco tena asubuhi na mapema, na amezungumzia rekodi za Yanga kwamba Yanga iliweza kuibuka na ushindi katika nchi ya Botswana dhidi ya Township Rollers, hivyo haoni kama kuna uwezekano wa Yanga kutolewa katika michuano hii, kwani Yanga ni klabu kubwa na ina wachezaji wazuri, na amezidi kuwazungumzia wachezaji kama kina Juma Balinya, wachezaji kama kina Maybe Kalengo, wachezaji kama Farouk Shikalo, Metacha Mnata. Anasema ni wachezaji wenye experience kubwa, ni wachezaji wenye vipaji na ni wachezaji ambao kiukweli anatamani kucheza nao tena, anatamani tena kucheza nao katika soka la kiwango cha juu, kwani kuwa sehemu ya Yanga ni kuwa sehemu ya mafanikio, na anaamini kabisa kabisa kwamba Yanga msimu huu inaweza kufika hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League au hata ikiwezekana kuchukua ubingwa huo ambao haujawahi kuchukuliwa na timu zote za Afrika Mashariki, hasa tunavyozungumzia timu kubwa kama Simba na Yanga. Anaamini kabisa kwamba mambo yatakuwa mazuri, na yeye anasema ipo siku atarejea Yanga. Na akiongelea hilo, Haruna Niyonzima aliwahi kurejea wimbo ambao Diamond aliimba na mwanadada ambaye amekumbwa na ugonjwa ambao Diamond kamsaidia, ule wimbo ambao anasema nitarejea, kawa kiwimbo wimbo anasema anaamini ipo siku atarejea katika ardhi ya Tanzania na kukipiga katika klabu ya Yanga, kwani ndiyo klabu ambayo anaamini ina mafanikio makubwa na ndiyo klabu ambayo kiukweli anasema inaonesha ina mipango na ina dira za kutosha na inaonesha kabisa kabisa kwamba imejipanga kuhakikisha inafanya mazuri msimu huu. Huyo ndio Haruna Niyonzima. Naam, Haruna Niyonzima sisi tujiandae kumpokea, kwani ligi ya Tanzania ameisifu kwamba ni miongoni mwa ligi bora na hakuna ligi yoyote Afrika Mashariki na Kati inaweza kuisikia ligi ya Tanzania. Akizungumzia ligi ya kwao Rwanda, anasema Ni ligi nzuri, lakini ni ligi ambayo ina vilabu vya kawaida na ambayo haiwezi kukompiti sana na vilabu vingine hasa vikubwa vya Tanzania kama Simba na Yanga. Hizo ndio sifa ambazo ligi yetu inazidi kuzipata kila siku, kila siku ligi yetu inazidi.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.